Naomba fungua Biblia yako sasa. Kitabu cha Isaya 62 mstari ule wa 10. Piteni, piteni katika malango, itengenezeni njia ya watu, tutieni, tutieni barabara, toeni mawe yake, twekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Tazama, Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia. Mwambieni binti Sayuni, tazama wokovu wako unakuja. Tazama thawabu yake i pamoja naye, na malipo yake yako mbele yake. Sema amina. Na jana tulikuwa tunashughulikia vizuizi ambavyo ni malango, malango ya kuzimu yaliyopata nafasi kwa njia ya siri sana kulidhoofisha kanisa, kudhoofisha watu wa Mungu. Na kazi yao kubwa ilifanikiwa, sehemu kubwa walifanikiwa. Na kwa sababu hiyo ndiposa Mungu anatangaza kwamba piteni, piteni katika malango. Katika nini? Malango. Malango ambayo adui aliingiza njia zake, akaachilia uovu wake. Kumbuka tunashindana katika ulimwengu wa roho. Na jana niliingia kwa ndani zaidi nikakwambia wanatafuta nini kwa mtu aliyeokoka? Wanatafuta nini kwa watumishi wa Mungu walioitwa na Mungu? Ni kuwanyang'anya kile ambacho Mungu aliwawekea ndani yao. Nikatoa mifano mingi. Lakini kwa utumishi wa kibibilia wanaondoa wito, wanaondoa ile naivera ambayo Haruni alikuwa amepewa naivera. Siku alipokosea tunaona alitolewa naivera mbele ya watu wote wa Israeli. Na kutoka hapo Haruni akaenda kafa. Sababu Mungu alimkataa Haruni baada ya kukosea, na kutoka hapo akafa. Nikakwambia leo watumishi wengi wamenyang'anywa naivera zao, wito wao ambao ni wa thamani kubwa sana. Wangejua thamani hiyo kwamba wamepewa na Mungu, wangelinda sana. Sema amina. Lakini Mungu ni wa ajabu. Sema Mungu ni wa ajabu. Yeye anaweza akaona na akanyamaza kwanza. Kwa nini? Anangojea ule uovu ufike kwenye thermometer yake, ufike kwenye kiwango chake. Maana Mungu ni Mungu wa haki. Na nielewa kitu nasema? Mungu ni Mungu wa nini? Ndio maana unaweza ukakuta watu wanaonewa na wanamuita Mungu, lakini ananyamaza. Kwa nini? Si kwamba haoni, anangojea ile kiwango cha uovu ufike mahali ndipo ahukumu. Unanielewa kitu nasema? Na kwa sababu hiyo walipopata nafasi wakaharibu watumishi wengi Mwanza. Na shetani alichofanya akainua manabii wake, akainua. Sio kila kanisa unaloliona unafikiri ndio limesajiliwa mbinguni. Mengine yalisajiliwa kuzimu yakatolewa duniani. Kazi yake kubwa ni kukamata nafsi za watu. Ndio maana watu wanaenda makanisani lakini wanapita mahali pagumu, wanapita kwenye mauti, wanapita kwenye faraka, lakini wako makanisani, wanazika usiku na mchana, watu wanakufa, tena wanakufa watu wa maana. Kumbe baadhi ya makanisa hayajasajiliwa mbinguni, yaliletwa kwa jina la kuigiza la Yesu Kristo, na ndio maana wanatoa kafara ili wao waendelee kusurvive. Na jambo hilo ni chukizo sana mbele za Mungu. Utawajuaje? Hawaongozagi watu sala ya toba, hawaongozagi watu kujazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Na nielewa kitu nasema? Wanaweza wakafundisha mwaka mzima, miaka miwili, hutaona aseme wanaomtaka Yesu waje hapa mbele uwapatanishe. Si tumepewa neno la upatanisho, kuongoza watu kwa Yesu Kristo. Unawaongozaje? Lazima waungamanishe dhambi zao. Yesu alipokuja injili ya kwanza asema tubuni mrejee, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Anawaambia tubuni mrejee. Akina Yohana Mbatizaji yuko nyikani, anaona umati wa watu kutoka Yerusalemu, kutoka Galilaya na vijiji vyake wakakimbilia kwenda nyikani kumfuata nani? Kumfuata Yohana. Anasema ni nani aliyewaambia hukumu ya Mungu ninyi kizazi cha nyoka?
Wanasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zipate kufutwa, ziwepo nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Roho Mtakatifu. Unanielewa kitu nasema? Kwa hiyo makanisa ya kishetani ambao watumishi hata kama wanamtaja Yesu, kuna vitu vikuu kama viwili ama vitatu. Moja nikakwambia, hawaongozaki watu sala ya toba. Hawana wanafunzi kama wa Yesu Kristo. Tunalipata kanisa watu wakitokea kwenye upagani, wametokea mahali walikotoka, wamemkosea Mungu, wanaongoza kwa sala ya nini? Sala ya toba ni kumkaribisha Mungu tena katika maisha ya huyo mwanadamu. Unanielewa kitu nasema? Toba inamletaga Mungu, hata kama Mungu amesema dhambi zenu zitapokuwa nyekundu kama bendera, mkizikiri na kuziungama, Mungu anazifuta na zinakuwa nyeupe kama theluji. Na sawa si sawa? Na unakuta watumishi wa kuzimu hata kama wana makanisa yanayowekwa msalaba, kazi yao hawaongozi watu sala ya toba. Ukimwongoza mtu sala ya toba, unamruhusu Mungu aje ndani ya roho yake, na Mungu ni nuru, na kwa sababu yeye ni nuru, asema nuru itaangaza gizani na giza litaondoka. Na giza litaondoka, watamulikwa, watajulikana wanafanya kazi na nani. Hawataki hiyo. Namba mbili, watu wote ambao wanaenda kwao hutawasikia hata siku moja wasema jamani, leo watu wajiandae kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu, ili Mungu awajaze, jitakaseni ili mje kujazwa na Roho Mtakatifu anayetoka kwa Mungu. Umesikia hata hiyo? Kama hawafanyi namna hiyo, haijalishi hiyo kanisa ni moto unatokea usiku na mchana, jua hilo ni la mawakala kutoka kuzimu. Na ndio ambao wameteka nafsi za watu, wametanguliza mafanikio kuliko kutanguliza ushirika wa mtu na Mungu. Namba tatu, hawakemei dhambi. Kwao hapana, hawakemei dhambi. Kiona hayo mambo matatu niliyokuambia, jua sio kila kanisa limesajiliwa mbinguni. Asikiaye na afahamu. Sasa jana tulianza namna kumleta Mungu, kwa kuwa shetani yamkini aliingia kwa halali kwa watu mbalimbali kama alivyosema jana, akaingia paka kwa watumishi bila kujua, wakaharibu. Na watajuaje madhabahu imeharibiwa? Watumishi hawasikii tena uongozi wa Mungu. Kanisa matokeo yake watu wanalumbana, kuna makundi. Ukiona kanisani kuna makundi, ujue tayari adui ameshapata nini? Nafasi. Makundi mengine ni chuki, wengine wanaombeana vibaya, tuliongea vitu kama hivyo, unanielewa? Na wakishateka hilo anga, wanachofanya kitu kingine ni kuhakikisha wanaamua Mungu wanapokuja kanisani, wananena juu ya ardhi, wananena juu ya anga, wananena mikosi, wananena sema wanajifanya hao wanaongea, wanakuwa kiroho. Hawatakuwa kiroho. Matokeo yake watakuwa na faraka, watakuwa na chuki. Ndio maneno wanaonena. Lakini jana tuliyashughulikia, na leo tutashughulikia hayo malango na tutakwenda hatua nyingine. Haleluya. Na shetani akiondoka, watu wa Mungu utaona wanastawi, wanarudi kwenye nafasi. Wanarudi kwenye nini? Kwenye nafasi gani Sumbe? Kitabu cha Isaya 63. Isaya 63 mstari wa 18 na wa 19. Mistari ya mwisho. Watu wako watakatifu, sema watu wako watakatifu walioumiliki kwa kitambo tu. Umeona ile neno? Adui zetu wamepakanyaga patakatifu pako. Unaona? Wanakuja wananena mabaya, wanaharibu na ardhi, wananena mabaya, wanachukua tanyayo za watu, wanaenda kufanya madudu. Kwa hiyo nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho unakuta watakatifu hawamiliki tena. Kama huwezi kumiliki kwenye ulimwengu wa roho, huwezi kumiliki kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Angalia mstari wa 19. Tumekuwa kama watu wasio wamiliki. Kama watu wasio wamiliki. Yaani kama vile mtoto kwenye familia yake anaonekana kama vile sio mwenye haki kwenye hiyo familia. Unanielewa eh? Anasema tumekuwa kama watu wasiomiliki kamwe, kama watu wasioitwa kwa jina lako.
Yaani mnamuita Yesu kama vile hayupo, yani kama vile hawatambui. Nini kilichofanya? Kuna namna watu wamepinduliwa. Kuna namna wamefanyaje? Wamepinduliwa. Na ndio maana kama humiliki kwenye ulimwengu wa roho ni tatizo. Lakini nataka nikwambie hivi, watu wanakwenda kumiliki sasa kwenye ulimwengu wa roho. Mnanielewa ndugu zangu? Angalia ule mstari wa 11 62 Isaya. Mstari ule wa 11. Mungu anatangaza nini? Mungu anatangaza nini? Tazama Bwana ametangaza. Ametangaza. Ametangaza nini? Habari mpaka mwisho wa dunia. Mwambieni binti Sayuni. Sayuni hapa ni kanisa. Liambie kanisa, tazama wokovu wako unakuja. Unakuja kwa sababu ulikuwa ulishaondolewa. Uhalali wa kumiliki ulikuwa nao, ukapigwa na maadui ukaondolewa. Sasa Mungu anasema tazama wokovu wako unakuja. Wokovu ni msaada, manake ukombozi wako, majibu yako, kumiliki kwako tena kunakuja. Anasema si tu unakuja, tazama thawabu yake i pamoja naye, unakuja na malipo. Anasema na malipo yake yako mbele yake. Nataka nikwambie mpaka mwisho wa semina, ukitoka hapa, nataka nikwambie hautatumia nguvu nyingi. Hautatumia nguvu nyingi. Unanielewa kitu nasema? Cha msingi moyo wako kae vizuri. Ndio maana jana nakwambia tubu kama hujawahi kutubu. Kwa yale ambayo Mungu alikuwa anatukumbusha ikawa chukizo na adui akakukamata. Unanielewa kitu nimesema? Unanielewa? Na kwa sababu hiyo sasa hivi baada ya haya mambo yote na leo nataka nikwambie hivi, watu wanainuliwa juu kwenye ulimwengu wa roho, wanamiliki. Na ukishamiliki kwenye ulimwengu wa damu na nyama, hata kama hutaki inatokea. Mungu wangu, haleluya. Haleluya. Vizuizi ni vibaya sana. Vizuizi vimewashusha watu wengi katika ulimwengu wa roho. Vizuizi vya shetani ni kuwazuia watu wasifike kwenye hatima yao, kwenye destiny yao. Na wakabaki Wakristo. Ndio maana wambaki sasa hivi Wakristo kama Wakristo wa dini. Ukristo Agano Jipya, ukiwa kabla hawajaanza kuitwa Wakristo, kabla Yesu hajafufuka, walikuwa wanaitwa watu wa njia hii. Msomaji wa Biblia anajua. Walianza kuitwa watu wa njia hii. Walipoanza kuitwa Wakristo ni kwa sababu walikuwa ni wafuasi wa nani? Wa Kristo. Tofauti na sasa ni wafuasi wa madhehebu ya Kikristo. Elewa kitu nasema? Ukiwa imefika mahali na watu wameridhika, wanaona wao ni wafuasi wa madhehebu ya Kikristo. Lakini mfuasi wa Kristo maana yake lazima ambaye anamwamini awe naye, awe na ushirika naye, awe na uhusiano naye, aweze kuongea naye, aweze kutembea naye, aweze kujua nini inapaswa, anamweleza juu ya kitu gani. Wakristo wa namna hiyo wanakwenda kuwa mashujaa. Na nataka nikwambie hivi, kuna watu ambao wananisikiliza, historia zao zinakwenda kubadilika kabisa. Na zinapobadilika, Mungu kwenye ulimwengu wa roho anawaita watu wa imani, watu wenye ushindi wa imani, ambao wakiongea vitu vinatokea. Unasema huyu mtu wa namna gani? Cha kwanza hakutafuta miujiza, alimtafuta ushirika na Mungu kwanza. Sasa nisikilize, nitaongea mambo machache tukiongozwa na Waebrania. Jambo la kwanza, Mungu akikufungua anataka uwe mtakatifu. Mungu anataka nini? Uwe mtakatifu. Waebrania 12. Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12. Tusome mstari wa 14 na wa 15. Kama umefika niruhusu useme amina. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote Na huo utakatifu, sema na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Angalia, utakatifu ni usafi wa roho ya mtu, ni mchaji wa Mungu. Mtu ambaye anasema bila Mungu mimi siwezi kusogea kwa kitu chochote. Anasema hivi, tafuteni kwa bidii, sio kwa kawaida, kwa kuwa na amani na watu wote. Na huo utakatifu ambao hapana mtu, hapa hajataja cheo cha mtu, kama iwe ni nani, we taja vyeo vyote, kama hana utakatifu ndani yake, hata kama na hicho cheo hakiwezi kukusaidia. Utakatifu haufuati kwa sababu wewe ni una cheo fulani, una cheo cha Ukristo, una cheo cha upasta, una cheo cha upadri, una cheo cha askofu, una cheo cha nabii. Utakatifu unamfuata mtu mwenye ushirika na Mungu. Anasema hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa na huo utakatifu. Tunaenda sawa eh? Kwa nini Mungu ameweka namna hiyo? Ameweka namna hiyo kwa sababu yeye Mungu sifa yake kubwa, jina lake anaitwa Mtakatifu. Hata wale wazee 24 ambao wakati mwingi wamesikia kwenye nyimbo na unaona hata kwenye Biblia wakiangusha taji zao mbele za kiti cha enzi usiku na mchana, wanasema nini? Hawamuiti Mungu Mwokozi, wanamuita mtakatifu, mtu safi, chombo safi, king'aacho, kisiwa na waa, kisiwa na doa, mtakatifu, mtakatifu. Sifa ya Mungu kutembea na mtu, maana yeye ni mtakatifu, lazima uwe mtakatifu. Aliwaambia wana wa Israeli katika kitabu cha Walawi sura ya 19. Walawi sura ya 19. Kitabu cha Walawi. Sema kitabu cha Walawi. Walawi ni agano la kale. Kitabu cha Walawi. Ukitoka Mwanzo, Kutoka, naenda Walawi, naenda Hesabu, naenda Kumbukumbu la Torati. Walawi sura ya 19. Mstari wa kusoma, tusome ule mstari wa kwanza na wa pili. Angalia. Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli, waambie mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Hakuna shortcut. Mtakatifu anapojitambua na amejazwa na Roho Mtakatifu na anajua kutembea na Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu, ndipo Mungu anapoona moyo wa yule mtu unazidi kumtaka yeye Mungu, ndipo Mungu anapoachiliaga kama apendavyo vipawa na karama na huduma na vipaji na nguvu, kutokana na yule mtu jinsi gani anamlingana Mungu. Tunaenda sawa? Na nataka niseme mapema kabla sijasonga mbele sana. Nataka nikwambie watu wengi wamepatwa na magonjwa kwa sababu ndani yao hakuna utakatifu. Mungu mtakatifu akikaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yako, nuru na giza inakaaga mahali pamoja, ndugu zangu. Kama Mungu amejaa ndani yako na unaomba Roho Mtakatifu yuko ndani yako na unatembea bila hila, bila mawaa, sikiliza, giza litaondoka. Giza nawakilisha magonjwa, nawakilisha mateso, nawakilisha ujinga wa kufungwa kiroho, itaondoka yenyewe. Na inapoondoka, unaona Roho Mtakatifu anaendelea kuatamia mpaka na maungo yako, na atamia mpaka na mafumbo yako, na mpaka na mavazi yako. Leo watu tunapomsoma Paulo, wakati alizidiwa kwenye huduma, watu wengi hawezi kuweka mkono wa kila kitu kwa nyakati hizo. Mungu akamuongoza, akachukua nganchifu tu, akaiombea, akawapa watu, wakapeleka watu wanapona, wanapona, si ndio? Unanielewa? Wewe unafikiri nini? Unafikiri ni nini? Mungu akienea kwa mwanadamu, haenei tu ndani ya roho yake, anapanuka mpaka hata mtu akikuangalia namna hii, hata kama ulikuwa na mateso yanaondoka.
Unasema huyu mtu wa ajabu, tumekutana naye tu mateso yameondoka. Unanielewa? Sikiliza, hayo sio injili yangu, ni injili ya Biblia ambayo imeandikwa ndani yako. Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Musa, amekwenda mlimani kuomba siku 40 kwa uongozi wa nani? Usiingie siku 40 kama Mungu hajakusemesha, utarudi ukiwa na mapepo. Maana watu wengi wanaenda kwa tamaa, na mimi nipake upako kama wa Musa, unarudi na majini. Kwa nini? Hapa ulimwengu wa roho kuna aina tatu hapo juu. Kuna wakuu wa giza, kuna falme, kuna mamlaka katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ukiingia maombi ya muda mrefu, lazima uwe na uongozi wa Mungu, ili Mungu aichukue roho yako upite kwenye hilo anga. Otherwise utazuiliwa kama Danieli. Hujanisikia kitu nasema? Ndio maana tunapaswa kumheshimu Mungu kwa kila namna. Kuna mtu mmoja nilienda kuhudumu miaka ya nyuma maeneo ya Mbeya, nikaenda kule karibu na mpakani Kyela kule Kasumulo. Hasa nikamaliza nikaingia Kyela mjini. Wakati tunahudumu, pastor niliyokuwa ndio wenyeji wangu akaniambia, nikamwambia huyu bwana mbona anaangalia? Na unajua Kyela jua ni kali sana. Jua ni kali sana maana ni bondeni. Nikaona mtu anaangalia jua, alafu anasema hakuna Mungu. Anaangalia jua, jua ni kali, analiangalia. Alafu anasema hakuna. Nikamuonea huruma sana. Yule pastor akaniambia hao watu walikuwa wanaenda mlimani wasema walete upako kama wa Musa. Kwa hiyo walipoenda mlimani wakaenda wakafunga na kuomba. Wakasema mpaka ifike siku 40. Ilipofika siku ya 10, ya 11, 12, mmoja akaondoka akapasua namna hiyo. Akasema hakuna Mungu. Hakuna Mungu, kichwa kimeruka. Hakuna Mungu, akaishia. Mwingine akaja anatembea pole pole. Wamebaki hivyo mpaka leo. Umeelewa? Maana yake nini? Wamefundishwa vibaya. Ukifundishwa vibaya utaupata ubaya. Umeelewa kitu nimesema? Ndio maana imani zimekuwa nyingi. Ukifundishwa vibaya utapatwa na mabaya. Ukifundishwa mazuri utapatwa na mazuri. Na mazuri yanatokaga kwa Mungu aliye hai. Hata kama mtu anajipiga kifua anasema mimi nafunga siku 30, siku 20, mwambie oh, barikiwe Bwana, una neema hiyo. Wewe mngojee Mungu. Wewe funga siku moja mbili kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Kunyenyekea, ombea Mungu. Kwa kweli hata kama hujaniambia funga, lakini mimi nakutaka wewe. Hii ni shauku yangu, ninanyenyekea kwako. Musa alifunga siku 40 akarudi kwa uongozi wa nani? Na alipofika wana wa Mungu, nini kitokea? Wenzake walipomuona namna hiyo wakawa wanakimbia. Kwa nini? Utaji wake ulikuwa unang'aa. Mungu akienea anaeneaga mpaka na mavazi ya mtu aliyevaa. Utukufu wake unamfunika. Watu wengine kama wanashangaa, umesikia injili leo? Sikiliza. Unamkumbuka Adamu, wanadamu wa kwanza walikuwa wamefunikwa na Mungu wakati wako uchi. Hawakuona kwamba wako uchi. Kwani ulikuwa utukufu wa Mungu umewafunika. Na baada ya hapo kutenda dhambi wakajiona wako uchi. Maana yake utukufu wa Mungu umefanyaje? Ndio wakajiona, ala, kumbe tuko uchi. Tuko uchi. Ukifunikwa na utukufu wa Mungu utavaa mavazi yenye utukufu wa Mungu. Ukifunikwa na utukufu wa Mungu utatembea kwa utukufu wa Mungu. Nanielewa?
Haya mafundisho mengine, wengine wanavaa vimini, wanasikiliza. Ukimfundisha mwanadamu kibinadamu atakuchukia. Mfundishe akutane na Mungu. Mungu aje ndani yake. Huyo Mungu ndio atalinda mwili wake, atalinda boma lake, atalinda watoto wake, atalinda biashara yake. Yule mtu atakuwa na nidhamu tu hata kama hataki. Akitoka na ile vivazi vyake, Roho Mtakatifu anaambia, hey, sitembeagi na namna hiyo. Sitembeagi na vikahaba mimi. Wewe, mimi sitembeagi na vimalaya. Wewe umenikaribisha kwenye moyo. Unamwangalia mwanaume, unaona unajenga sura huku kwenye kichwa, sema anavutia jamani kama peremende za Unguja. Ya Roho Mtakatifu anaambia wewe, mimi sitembeagi na makahaba namna hiyo. Sema amina, amina, amina. Roho Mtakatifu ni mwalimu wa ajabu sana. Nataka nikwambie, ukimkaribia Mungu, Mungu atakukaribia wewe. Ukimwacha Mungu na Mungu anakuacha wewe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo, mkaribieni Mungu naye Mungu atawakaribia ninyi. Nani amesoma hilo andiko? Iko kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 8. Inasema mkaribieni Mungu naye Mungu atawakaribia ninyi. Watu wanataka wao ndio wamwambie Mungu njoo tukaribie. Haiendagi namna hiyo. Hayo ni mafundisho potovu. Sisi ndio tunakula gharama kumwambia Mungu ulimwaga damu yako, una sheria zako. Ukiziungama dhambi yako, yeye ni mwaminifu hata wa haki, atakuhesabia haki. Ndio mwanzo unapoungama dhambi unamwambia Mungu nakukaribia. Mimi ni mwenye dhambi, mwenye kunisafisha na dhambi si mwingine ni wewe. Nisaidie Bwana, niokoe. Mungu asema kwa kuwa unanitaka na kweli nimemwaga damu yangu. Unaona anakuja. Kitu cha kwanza akija, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 14 mstari ule wa 20, 21, 22, 23. Anasema ama 27, mstari wa 27, Yohana 14 mstari wa 27, amani yangu nawapa, nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Ishara ya mtu huyu ameanza kukutana na Mungu baada ya toba, anapewa amani. Sio amani ya dunia hii kwa sababu mpaka uwe na kitu mkononi ndio nafurahi. Amani ya Kristo ikija, hata kama hujala, hata kama huna nauli, anakuhakikishia, anakuambia mfalme wa utukufu amekuja ndani yako. Kuna mtu ananisikiliza kitu nasema? Nisikilize watu wa Mungu. Mungu akija ndani yako utapelewa na kitu gani? Mungu akija ndani yako, Mungu sio dini, sio dhehebu. Mungu akija really ndani yako, ishara ya kwanza unaona amani. Asema amani yangu na wapeni. Kumbe amani sio ya mtu mwingine, ni ya Mungu. Anasema amani yangu. Wewe soma Yohana 14:27 inasema amani yangu na wapeni. Alafu anasema nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Kumbe ulimwengu nayo na amani yake. Na mkuu wa ulimwengu anaitwa Shetani, ambaye anaitwa Mungu wa dunia hii. Sawa sawa na Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Tunaenda sawa? Amani ya Mungu ikija inakuhakikishia, mwanangu, nimekusamehe dhambi. Hata kama mtu mwingine anakunyoshea kidole, wewe ndio unamuonea huruma, mwambia Mungu anakuhakikishia, ambia nimekusamehe. Nimekusamehe. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sikiliza, anapokuwa mapya haijalishi miaka yako. Hata kama una miaka 30, 40, 50, 60, ukimpokea Kristo, Biblia inaniambia unapewa jina jipya linaloitwa kiumbe kipya. Unaitwa nani? Lakini nasema mimi ni old man. Nasema wewe ni kiumbe kipya. Inapaswa uelewe hiyo. Mungu anamaanisha nini? Maana yake anakuambia lo, wanadamu wa kwanza walikaa karibu karne moja, miaka 900 na kitu. Alafu leo wewe umenipokea. Wewe sasa ni kiumbe kipya. Unataka kula matunda ya kimbingu ya kiumbe kipya. Unasema yes, niko hapa, nataka kuyapokea. Mungu anaanza kuishi Roho yako, anaanza kuhuisha mwili wako. Wanasema jamani, huyu bibi alikuwa anataka kufa, mbona anang'aa kama mtoto anayetoka chuo kikuu mwaka wa 3? Sema amina wewe. Woo! Sijui kama unanielewa roho yangu kitu nasema. Kuna watu walikatishwa tamaa kwa sababu ukikutana na jaji mbaya utaweza kukufunga maisha. Ukikutana na jaji mbaya unaweza ukashindwa hata kujitetea. Lakini ukikutana na jaji mzuri, nataka nikwambie Mungu wa mbinguni ni jaji mzuri. Ninamleta jaji mzuri kwenye maisha yako. Watu walionewa kwa sababu wengine mpaka wamekata tamaa. Mungu anaambia sasa hawa wengine hata wamejikatia tamaa, nitawasaidiaje? Ukisimama anza kusema nao kwanza, maana nitamsaidia mtu ambaye tayari moyo wake umefunguka. Lakini mimi sijajua ulikutana na jaji gani. Ina maana umekutana na dini gani ambayo hiyo dini inapalilia dini yake, haimpalilii Kristo. Inua moyo wako mahali ulipo, kuna kitu fulani Mungu anakiachilia kwenye maisha yako. Bwana, haleluya. Unanielewa kitu nasema? Mimi na watu wengi kwenye huduma mbalimbali na hata ndani ya kanisa ambao walikuja wamepigwa na shetani. Hata ukimwangalia hivi unaona, oh, huyu jamani vipi? Amechoka mpaka mwili umechoka. Na anaambiwa huko, anasema hao wanaombeaga watu. Haji kama anamtaka Mungu kumwabudu, yeye anakuja kwa nia ya kuombewa. Nataka nikwambie hivi, hiyo ni sawa, weka na plus kumwabudu Mungu. Naenda kumpata Mungu, ni mwabudu katika roho na kweli. Mungu anahuisha watu bwana. Ukiwa kiumbe kipya, ina maana akili yako lazima ielewe. Mungu anamwambia ukiwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya. Alafu anakuambia hapo ya kale, wewe bado unang'ang'ana tu, ya kale ilikuwa mtenda dhambi. Ya kale. Sasa kama yamepita, unamwambia Mungu nifanye utakavyo. Nifanye utakavyo. Niumbe utakavyo. Nitengeneze utakavyo. Nipambe utakavyo. Hata kama ulikuwa unatembea matege ya namna hii, Mungu anasema nayanyosha tu mwanangu, haya nayanyosha tu. Nayanyosha. Sema amina wewe. Sasa nisikilize. Sifa ya kwanza tumejua Mungu ni nani? Ni mtakatifu. Na hakuna aliyeweza kumwona Mungu asipokuwa na huo. Na siri zote Mungu anazifunuaga kwa watakatifu. Watu wengine wanasema Mungu hasemi, ni neno tu, ni neno tu. Haya ni mafundisho ya kidini. Mungu anayemleta Roho Mtakatifu ndani ya watu anamleta kwa kazi gani? Alafu hasemi, ni bubu. Mimi siwezi kumtumikia Mungu bubu. Eti umepewa kitabu, unaambia hiyo Biblia hakuna Mungu kusemaga, hakuna. Mwambie wewe ndio umefungwa. Ukiona mtu wa namna hiyo usishindane naye, mwambie chomo. Wewe katiza zako. Sema amina. Wako watu wengi makanisani lakini hawana utakatifu. Nisikilize. Wako watu wengi makanisani hawana nini? Na kama hawana takatifu, Mungu atatokea wapi? Na wakati yeye ni, kwa hiyo umepishanishwa. Unafundishwa maandiko matakatifu lakini mtakatifu mwenyewe humtaki. Kumsikiliza mtakatifu aliyeandika maandiko humtaki. Alafu nasema unaweza ukabadilika hatima yako. From where? Unakaa nyumbani kwangu ukaniomba njoo nikae nyumbani kwako. Mtumishi wa Mungu, mimi niishi na wewe tu. Niishi tu na wewe, nifagie hata uwanja tumtumikie Mungu. Nikae hata na wewe, nitengenezee kibanda hapa tu. Si wako wengi watumishi wa Mungu waliombwa namna hiyo? Si ndiye? Elia wakati anapitaga kwenda huduma, mwanamke mmoja alikuwa na uwezo akamwambia mume wake, huyu ni mtumishi wa Mungu anapitaga hapa na sisi hatuna mtoto, Kwa nini na mali zote tunazo, si tumwekee kibanda hapa ili saa akipita apumzike hapa, ama abudu Mungu apite aende kwenye huduma zake. Na baadaye Mungu akamridhia akaenda ukaa. Mungu akamwambia, unajua upendo wa namna hii, upendo na nguvu kuliko mauti. Unaweza ukamleta Mungu kwa njia ya upendo. Wakatengeneza nyumba. Lengo lao tu wanaona huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu sio feki. Baadaye anamuuliza Gehazi, we Gehazi, hebu waulize hao watu shida yao hasa wanataka niwaombee nini kwa Mungu, maana sasa huu ni upendo wa ajabu. Akamwambia Gehazi akapeleleza, usiwe mpelelezi. Usiwe nini? Gehazi akapeleleza. Eti jamani, mtumishi anasema niwaombeni. Anasema si tumempa nyumba na wewe. Yeye apumzike tu aende na kwenye huduma zake. Kwa sababu sisi kwanza tumezeeka. Unaona? Wamempokea Yesu lakini bado wanajiona wewe wamezee. Na wakati Biblia inasema umekuwa kiumbe kipi? Sijui kama naongea na mtu hapa. Unajua, ngoja. Ukifundishwa imani potofu utapotoka. Ukifundishwa imani iliyo hai, imani iliyo hai maana yake nini? Lazima ukae mbele za Mungu, Mungu akusikizishe neno lake litokalo kinywani mwake, ndipo utawaambia watu njia zao na njia zao mbaya zikaondoka, Mungu akatawala tena ndani yao. Yeremia anasema hivi 23, nitafutie na ule mstari mwingine anaosema hivi, watu hawa kama wangalikaa barazani mwangu, ndipo mimi Mungu ningeliwasikizisha neno langu, na wangewaambia watu wangu, na watu wangu wangeacha njia zao mbaya, na kisha wakakaa upande wangu. Huwezi kuacha ubaya kwa maneno ya kushawishiwa ya maandiko matakatifu. Lazima mtumishi awepo ambaye ametengwa na mbingu, ana kile kikata kioo ndani yake, anafuatwa kwa sababu ya agano. Mungu amemuita. Kile kitu huwa akiita Mungu, Mungu anashuka kwa sababu ni agano lake. Ndipo atamwambia nenda waambie watu hawa kitu hichi. Na wakati anawaambia ndipo uungu wa Mungu unajifunua kwa watu. Inakuwa maneno sio ya kwake, ni Mungu anasema na watu. Wanakuja kuniambia hakuna tena kusema Mungu gani anasemaga. Wamechanganywa na kuzimu. Ukikaa pamoja na mimi hutachanganywa hata siku moja. Utafika kwenye destiny yako. Maana ni nani aliyesimama katika baraza la Mungu? Maana yake amekaa kwenye uwepo wa Mungu. Twende. Hata akafahamu Mungu anamweleza kitu gani, akaelewa. Nani aliyelitia hilo neno ambao baada ya kusikia nasikia nimemwelekeza nini na kulisikia? Kuna eneo lingine anasema nani kama wangalikaa barazani mwangu. 22. Twende 22. Kama wangalisimama kwenye baraza langu,
ndipo wangelisikilizisha watu wangu maneno yangu.
Ndipo wangalisikizisha watu wangu maneno yangu. Maana yake wamekaa kwa Mungu, Mungu amewapa maneno, si ndio? Twende.
Na kuwageuza wasiache njia zao mbaya.
Unaona, watu hawageuzwagwi na mashauri ya dini, wanageuzwagwa na Mungu aliyewaumba. Ndio wakaacha tabia zao mbaya, alafu Mungu akafanyaje? Akatawala. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Yule Gehazi anatumwa na Elia, anamwambia hivi, hao watu wametufanyia wema, wametupa nyumba kwenye mji wao pembeni, wamejenga nyumba mtu na mume wake, lakini sasa niwaombee nini kwa Mungu? Gehazi akapeleleza akashindwa, akamwambia jamani, hebu waita. Akawaita, mnataka niwaombee ni? Wakaja hapo kwa sasa kwenye kanyumba ambao wamempa nani? Elia, si ndio? Akamwambia niwaombee nini watumishi wa Mungu? Akasema wewe tu hakuna shida. Gehazi mwepesi wa maana anasema hawana mtoto, hawajazaa, hawana mtoto. Ni kama Gehazi anajibiwa na yule mama, anaambia hivi, sisi tumezeeka, wewe uone. Wewe acha kusumbua mtumishi. Mtumishi aliwaambiaje?
Aliambia sawa, mwakani kama sasa mtapakatia mtoto. Wakasema baba we, usituambie uongo. Sisi tumeamua tu kukupa sadaka ukae hapo. Mambo ya kunani uje ujichanganya, hapana, si hatukutaka hiyo. Kwanza sisi ni tumezeeka. Wao wanaona maungo yako yamezeeka. Lakini Elia na Mungu wanaona ni viumbe vipya. Oh, hey. Hivyo umeelewa? Kwenye ulimwengu wa roho wameambia wao ni viumbe, ya kale yamepita. Mungu anaanza kukuhesabia moja. So kamuulize mzee Ibrahim. Amezeeka. Unajua watu wakizeeka nguvu za kiume zinakoma, wamama njia zao zinafunga. Ni sawa si sawa? Lakini Mungu anamtokea kwa njia ya malaika. Anamwambia Bwana, kwa kuwa umetutendea mema, ilikuwa tunaelekea kule Sodoma kuangalia yale ambayo yananenwa ndivyo yalivyo, ili Mungu alete hukumu. Lakini kwa kuwa umetenda mema, ndugu zangu, mtende mema. Mema yana siri yake. Mmeshindwa na maajenti wanaovutaka kuwashika watu mioyo yao kwa kuwadanganyia kama kuku wanavyorushiwa mahindi ili akamatwe. Lakini kuna upendo original unaotoka kwa Mungu kama sadaka. Sema amina kama unanielewa. Huo ndio umejificha, watu wengi hawajui. Watu wengi wafanyeje? Hawajui. Sikiliza, Ibrahim amekoma mpaka siku zake, lakini anafanya wema. Anasema jamani, hawa watu wamenijia, pumzikeni. Akamuhimiza mke wake, mama, waambie watumishi huko. Wakatengeneza mwanandama haraka haraka na chakula haraka haraka, wanajua, wakala. Walipomaliza kula, kumbe ni malaika. Alafu akamwambia unataka, alafu Bwana akasema, Bwana alikuwa katikati ya malaika. Akamwambia tutamfichaje siri Abraham ambaye atakuwa taifa kubwa? Wanaanza kujadili wenyewe. Nataka nikwambie, ukifanya mema Mungu anajadili mbinguni, asema tumfanyie kitu gani cha kusurprise mtu huyu. Sema amina kama unanielewa. Na mimi nakwambia hivi, utafanyiwa surprise, utaanza kumtafuta Sumbe, na ukija kwangu nitakwambia usinitafute mimi, tumtafute Yesu. Sema amina wewe. Bwana asifiwe. Unajua, wakakaa wakamwambia Bwana, sasa sisi tunaenda huku kwenda kuhukumu, lakini nataka nikwambie, kwa kuwa wacha tukwambie tu siri hizi. Nehe. Sasa tunaenda kuhukumu, wasema ikiwepo wenye haki 50 utaangamiza? Sema sitaangamiza. 40 hata 30, mpaka wakafika wangapi? 10. Mwisho malaika yule wakati wanagana anasema hivi, yuko wapi mke wako Sara? Mama naye akatokea kwenye kamlango. Wa mama wa heshima hawaingiliagi mazoezi maongezi wakati wanaume wanaongea. Asikiaye na afahamu. Wakati wanaume wanakaa wanaongea mambo yao, wamama wanakaaga pembeni kwa heshima mpaka aitwe. Mama, hebu njoo hapa tushiriki mjadala. Lakini wewe ukimwona mume wako hapo, na wewe hapo hapo, na wewe hapo hapo, hapo hapo unang'ang'ana hivi hapo, hutaona mema. Nenda muulize mke wa Abraham, kwa nini Sumbe? Ibrahim ni baba wa imani. Ina maana na mama ni mama wa imani. Sema amina kama unanielewa. Ukifundishwa injili nyingine hutajua siri. Mama watu akatokea kwenye kale kamlango. Akatokea, hebu nawe chungulia hapo kwenye kamlango mama. Njoo njoo kidogo hapo. Akachungulia. Yuko wapi Sara mke wake? Mke wao. Sema Sara yuko wapi? Akachungulia kidogo tena. Tokezea tokezea hapo hapo. Alafu malaika akasema, huyu ni mke wako. Okay. Mwakani kama sasa mke wako atapakatia mtoto. Sara akacheka, Sarai akacheka. Akamwambia, kwa nini unacheka? Akasema, naona mmekula mkajisahau. Kumbe wao ni viumbe vipya, ya kale yamepita. Mungu haangalii nyonga zake, haangalii ume zake. Mwanaume amekufa miaka ngapi ume wake. Mungu anaangalia huyu mtu sasa ni kiumbe kipya. Yesu Kristo ndiye ufufuo. Sema amina. Yesu Kristo ndiye ufufuo. Woo!
Sema amina kama unanielewa. Watu hawajaelewa siri hiyo, kwa sababu wanakaa mwilini. Mungu anaongea katika roho, wao wako mwilini. Kwa hiyo kilichotokea nini? Nataka niwaambie, pamoja na Sara kucheka, alipata mimba hajapata? Sasa hiyo historia ukifika mbinguni nenda muulize Ibrahimu, sasa ulikuwa umechoka huku na kila kuaje? Ibrahimu atakwambia ilikuwa sijaelewa, lakini mimi nilikuwa kiumbe kipya. Mimi nilikuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Nataka nikwambie wale yote ambayo alijiona kama Ibrahimu, alijiona kama Sarai, alijiona kama yule mwanamke ambaye alikutana na Elia. Nakwambia nenda kapokee kutoka leo katika jina la Yesu. Wanafikiri Mungu anataka akufanyie surprise namna gani? Atakufanyia vitu ambaye akili za watu itakataa. Watauliza hivi inakuwaje? Na kama hajafanya namna hiyo, injili itaeneaje? Lazima injili ienee. Mungu afanye yasiyowezekana kibinadamu yawezekane. Ngoja nikwambie vizuizi. Nataka nikutajie vizuizi vitano. Tulimwambia Mungu afunike, sio alete mvua. Si ndio? Na anajua hili ni neno lake. Oh, hili ni neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, watu wengi wako makanisani lakini hawana nini? Utakatifu. Umeelewa mpaka hapo? Ni kwa sababu hawana utakatifu, na kwa sababu hiyo wamezuiliwa sana njia zao. Wamezuiliwa sana mambo yao. Hawezi kutawala katika ulimwengu wa roho, hawezi kutawala katika ulimwengu wa damu nyama. Wanaenda makanisani, kwa kweli wanatawaliwa na falme zingine. Wanatawaliwa, wachawi ndio wanatawala, wanawatishia. Hata ukifanya biashara wasema hata fulani ameanza, ngoja tutaona. Baada ya muda mtaji unakatika pa. Tatizo nini? Tatizo ni hili, sio mtakatifu. Ukiamua kuzama kwa Yesu, zama moja kwa moja. Kama hutaki, ondoka moja kwa moja. Maana Mungu anataka asipate aibu ili akupe utawala kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Na ukipewa utawala kwenye ulimwengu wa roho, unatumwa malaika. Malaika wako wa aina nyingi. Unanielewa? Kuna malaika wanaokulinda ambao kiongozi wao mkuu anaitwa Mikaeli. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Kuna malaika anayekuletea taarifa anaitwa nani? Anaitwa Gabrieli. Tunaenda sawa? Kuna malaika wa kufanikisha. Kama ni mfanyabiashara, kama ni huduma, kama ni shamba, kuna malaika special wao ni kufanikisha. Imeandikwa katika kitabu cha Mwanzo sura 24 na ule mstari wa 40. Mzee Abraham anaomba, anamwambia hivi, mtoto wangu mkubwa anaitwa Isaka ameshakuwa kijana mkubwa, sasa anataka kuoa. Nenda mahali nilikotoka ukamtafutie bwana kijana wangu mke. Yule Mdameski ambaye alikuwa ndio mtawala kwenye utajiri wote wa Abraham akamwambia, nitajuaje kwamba Mungu ataenda pamoja na? Akamwambia kuja. Akamwekea mkono wake hapa kwenye paja, akamwapisha. Akamwambia, Bwana ambaye nimeenenda pamoja naye tangu ujana wangu atamtuma malaika atakutangulia mbele yako, naye ataifanikisha njia yako. Kuna malaika wa kufanikisha, lakini wanatembea na watu gani? Wanatembea na watu watakatifu. Sema amina kama unanielewa. Malaika wanafuatilia watu walio watakatifu. Sema amina. Kuna malaika wanaolinda njia ya watu. Oh, haleluya. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, upepo unyamaze kimya ili neno lako na tulisikie kwa utukufu wako. Asante kwa kunisikia katika jina la Yesu. Amen. Lakini pia nikwambie, kuna watu wengi wako makanisani lakini ni wagomvi. Ni wanani? Ni wagomvi. Hivyo ni vizuizi ndugu zangu. Hivyo ni vizuizi. Uko kanisani na ni mgomvi. Sikiliza. Yaani watabaki kama kibao kinachoelekeza kanisa hilo hapo Nyasaka. Lakini hutamuona mtakatifu Mungu aliye hai akitembea pamoja na wewe. Na kazi ya wagomvi, kazi yao ni wanashindanaga na wenye haki. Akiona mtu mwenye haki, mtu msema kweli, mtu mwaminifu, Ndio wanawapinga. Usiwe mpinzani kwenye kazi ya Mungu. Haleluya. Na wengine wana vyeo kanisani, ni viongozi kanisani, lakini wanashindana na wenye haki. Jambo hilo ni chukizo machoni pa Mungu. Ngoja niende hatua nyingine. Watu wanapojitambua na kuacha tabia hizo, ndipo watakapofikia kwenye hatima yao. Sema amina. Roho zingine vizuizi ni kama zifuatazo. Wengine wamekuwa na roho za vizuizi kwa sababu wamekuwa na roho za wivu. Wamekuwa na roho za nini? Za wivu. Na kipimo chake ni hichi. Hivi wewe ukiona mtu amebarikiwa huwa unajisikiaje? Halo? Huwa unasikiaje ndani ya roho? Waacha mdomoni hapa na macho, unaweza ukamdanganya mtu. Lakini huku huwa unajisikiaje? Na hasa yule mtu ambaye mmekuwa naye siku nyingi alafu akafanikiwa mbele yako tu pap, wewe unajisikiaje? Unasikia raha? Kama una raha wewe ni mwenye haki. Lakini mtu mwenye wivu huwa anajisikia roho inauma kama mchawi. Na watu wa namna hiyo unakuta wanaharibiwa njia zenyewe. Wanakuwa kama agent ndani ya kanisa. Baraka zao zinafunga. Unakia mtu mwingine ambaye anafanikiwa na wewe unafunga wako, unafunga baraka zako. Namba wako ni wasengenyaji. Naongelea juu ya vizuizi. Wewe utajicheki tu ili angalau hiyo kitu isirudi kwako. Haleluya. Ili isirudi nini? Kwako. Wengine ni wasengenyaji na kazi yao ni kuwakalia vikao wenye haki. Kuwakalia vikao kwenye nini? Wenye haki. Yaani kutafuta makosa. Hata akiongea, kwani ameongea hivi? Alikuwa na maana, wewe umemuelewaje? Yaani anatafuta maneno, msengenyaji apate kundi. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza, so namkumbuka Musa na ndugu zake Haruni na Miriam. Walikaa wakaanza kumsengenya, wakasema hivi hivi na maana huyu mdogo wetu Musa, hata kama Mungu amemuinua mbele yetu, lakini yeye ndio Mungu aliongea naye tu kumuoa huyu Muethiopia, kumuoa huyu Mkushi. Na sheria ilikuwa inasema lazima usioe kabila nyingine, uoe Myahudi. Wakamsengenya, Mungu akaingilia kati. Alipoingilia kati, nini kilitokea? Ukoma. Ilitokea nini? Koma. Mungu akakasirika. Sikiliza, ukiwa msengenyaji unafunga baraka zako. Yaani automatic zinafunga pap, unakuwa agent tu wa kuhangaika. Unafikiri wanabarikiwa bure hawa? Hawa wana mambo yao. Unakuwa agent. Hicho kitu ni chukizo mbele za nani? Za Mungu. Mungu akaondoka kwa hasira. Wewe nenda soma kitabu cha Hesabu 12 mstari wa kwanza na kuendelea. Mungu alipoondoka, ghafla Miriam akaonekana na ukoma. Sasa watu wangapi ambao Mungu anakasirika juu yao wakiwa kanisani, wanasengenya, wanaona wivu juu ya wengine, alafu Mungu anaondoka, kipawa walichokuwa nacho kinazima. Yale ambayo Mungu alimtumikia kwa kufunga na kuomba muda mrefu na Mungu alikuahidi tatokea, yanazima. Kwa nini? Kwa sababu wamkini unawasengenya wenye haki. Niongeze jambo lingine. Kwa hiyo inasababisha kutoshindwa kuvuka. Wanavuka hata kufikia baraka zao, hata kufikia huduma, hata kufikia uzima wa miili yao. Sababu Mungu anaona wewe ni msengenyaji. Lakini kanisa likipendana litamshinda adui. Kanisa likipendana litamshinda nani? Adui. Waebrania 13, acha tusome hapo. Maana saa ile nashindwa kusoma kwa sababu pepo ilikuwa nayumba. Lakini ngoja tusome. Waebrania sura ya 13, ndugu zangu. Haleluya. Waebrania sura ya 13 ni sura ya mwisho hapo, mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Tumefika, nisome. Upendano wa ndugu udumu. Sema upendano wa ndugu na udumu. Wala msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. So umeona neno?
Si nimemtoa mfano wa nani? Wa Abraham. Alikabilisha malaika bila kujua, wakaja kwa sura ya kibinadamu. Ukiwa mtakatifu utatunda ya Roho wa Mungu. Bias matunda la Roho ni unaweza ukaorodhesha yote, lakini hiyo tabia ikija, Mungu anatembeaga na watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama njia ngumu wakasema hutatoka, na kuambia utatoka mchana kweupe, watu wanashangaa. Utabarikiwa mchana kweupe, watu wanashangaa. Utainuliwa mpaka wanasema kumbe inakuaga namna hii. Sema amina kama unaelewa. Na kuna watu wengine ambao adui aliwavuruga, wanaenda kwenye miji ya watumishi wa Mungu ama wenye haki, na wao ni watumishi, lakini kazi yao wakifika ni kupeleleza miji ya wengine. Umeelewa kitu nimesema? Wapo au hawapo? Lakini hapa nafikia hawajaja, lakini wapo. Kitu hicho ni kibaya mbele za nani? Cha Mungu, mbele za Mungu. Yaani unaenda kwa mji wa mtu unapeleleza. Nilienda kwenye taifa moja, niliitwa kwenye mkutano. Sasa tulisafiri na gari yangu. Na kipindi hiyo gari yangu ni mpya, ilikuwa nzuri sana. Magari machache sana ya aina hiyo. Niliposafiri kufika, tukafanya mkutano tukiwa pia na mke wangu na watumishi wengine. Sisi tukimaliza kula pamoja na wao, maana ilikuwa tunakula sehemu moja, alafu sisi tunaelekea kwenda hotelini kulala. Yule mwenzetu wengine anabaki. Sasa anambia mbona tumeondoka? Anasema anakuja, anakuja. Anakaa anaanza kupelelezwa. Hivi sumbe hii gari mmemnunulia? Watumishi ambao wametualika ndio, hii gari mmemnunulia? Mmemchangia shilingi ngapi? Bebe bebe bebe, maneno mengi. Baadaye mke wangu ana uinjilisti akamwambia, wewe kwa nini unapelelezwa? Akasema mimi hey. Nikamwambia wewe. Kumbe Mungu amemsemesha mke wangu, akamwambia huyu mtu anapelelezwa. Akamwambia kwa nini unakubali kupelelezwa? Baadaye hivi ni kweli wananipeleleza kweli? Akaambia kwa nini wewe unabaki huko? Askofu akiondoka wewe unabaki na nani? Nikamwambia bwana wewe kwa kuwa huna hiyo protocol mimi sitakuchukua tena. Mimi natembeaga na watu wenye ufahamu. Mungu atusaidie. Unakuta mtu anakwenda kwa watumishi, hata kama hajampeleleza yule mtumishi, anaangukia hata watoto wake. Anauliza hata wale watu walioko ndani ya hiyo nyumba, hata kama wanamsaidia, wanaanza kusema hivi, wanaanza upelelezi. Hivi hapa mama yenu anafanyaje? Baba yenu anafanya nini? Bebe bebe bebe. Hiyo ni roho ya kiagent. Na hasara kubwa inafunga njia ya huyo mtu. Unaelewa kitu nasema? Hata kama anamuita Mungu siku na mchana, hataona nini? Hataona baraka. Wangapi wanaelewa kitu nasema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama unajua Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, cha kufanya uwe mnyenyekevu na kuutafuta utakatifu. Haleluya. Na kuacha uovu. Kanisa likiacha uovu mahali popote lipo, litashinda kwa haraka sana, na Mungu atakuwa upande wao. Wengine wana ndani ya makanisa lakini wana uchungu. Sema uchungu. Wana uchungu, wana uchonganishi, wanaona kitu fulani wanakuwa na ni roho za adui zinazo ndani, lengo kuleta uharibifu. Wanajipigia vifua ya kwamba koka, lakini wana uchungu, wana uchonganishi, huku wanajipigia kifua kwamba wamefanyaje? Wameokoka, wanamjua Mungu. Mungu hatambui watu kama hao. Hao ni wasindikizaji tu, kama watu wanaenda stendi, wengine wanasafiri, lakini yeye anabaki sema haya, fika salama, yeye aendagi. Umenielewa? Hebu sema amina kama unanielewa. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 3 inasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, ndio ninaopendezwa nao. Mungu mbinguni hapendezwi na Wakristo, anapendezwa na watakatifu. Watu ndani ya mioyo yao ambao hawana hata. Ngoja nikwambie, watu wengine wanasema ukiwa mwokovu sana, unamtegemea Mungu sana, utakosa vitu vingine.
Mimi nilimuuliza mtu mmoja, ngambia, Mungu ambaye ni mtakatifu akose vitu vingine? Mbona yeye ameumba kila kitu na yeye ni mtakatifu? Mataifa hayo unayoona yeye nani ameumba? Si ni Mungu? Bahari, milima, wanyama, nani ameumba? Mwanadamu na ambao ukiweka hivi vidole inaitwa fingerprint, havifanani. Nani ameviumba? Alafu nasema nitakuwa maskini. Ukimwona mtu anaambia huyo mpinga Kristo huyo. Mpinga Kristo huyo. Eti hutafanikiwa. Kwa nini? Wanataka shetani anamwambia hivi hivi, ukiwa kabisa umezama mambo ya imani, huwezi kufanikiwa. Kuna dili, kuna nini? Lazima useme na kauongo kidogo. Huko ndio unakuwa agent. Afadhali uwe agent wa Yesu. Nilikuwa maskini, lakini leo mimi ni tajiri. Unanielewa kile nasema? Sio wa kiroho tu, na kibinadamu. Unanielewa kile nasema? Na nitaendelea kuwa. Mungu amenipa sasa wito mataifa. Na kila mahali wanatamani Sumbe aende. Kienda kwa kibali cha Mungu, Mungu anatokezea watu. Sema amina kama unanielewa. Maadui zangu walichukia, mimi nikawaombea tu. Unapo wanaokuchukia unapanda daraja haraka haraka. Say amen. Woo! Wewe hujajua. Umefundishwa kidini, ndio maana mtu akikuchukia na wewe unavuta kwako. Na mimi simsalimii basi. Mimi sitaki kuwa agent wa shetani. Hawezi. Hawezi kunizuia. Hawezi kunizuia. Naenda zangu na Yesu. Naenda ng'ambo ya pili Bwana. Sema amina wewe. Ona vipi mpaka nimefika hapa ni rahisi. It is not easy. Ina gharama, lakini wanapinga, wanasaga meno. Mimi nawachekea tu. Nikajua hii Bwana, hii mimi natakiwa hapa daraja linapanda hapa. Sema amina wewe. Chukiwa kidogo unatafuta ukajipooze wapi? Mama fulani, mama mzee wa kanisa, mama wa usharika. Upo. Kwani kuja sasa hivi unachukua toyo. Rrrr. Mungu anasema mbea huyo anakwenda, huyo mbea, huyo mbea, mbea, mbea. Ukifika anasema habari za nyumbani. Kama kule kwetu, hatujaona shida yoyote, kumbe ameona. Baada ya kidogo, nikwambie bwana, fulani jamani. Eti naye fulani wanaanza usengenyaji. Pi, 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 pi. Mimi nikiona namna hii wakakuchukia, nawaambiaga Mungu, inua wengine wanichukie nipande daraja. Inua wengine wanichukie nipande daraja. Wanakuchukia alafu naletewa habari. Wewe unakaa mbele za Mungu unamwambia Baba, hawa ni watu wako. Uliwaumba wewe. Mimi sijajaribu hata siku moja kujua unavyoumba. Hata mimi sikujijuaga utaniumba, nikajikuta niko hivi. Lakini wewe ndio uliowaweka. Naomba walinde, wasaidie na watoto wao. Mungu akiangalia akasema, hiki ngoja nikiwe mbele yao. Understand. Kumbe madaraja tunakwenda na kwenda na kwenda. Sema na. Wakati wao wanashabikia huko, mimi namlilia Mungu. Nikitokea mbele ya watu wasema atatuambia nini huyo? Mimi nagonga mateso ya watu pam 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 pam, wanaondoka na miujiza yao. Say amen. Woo! Hallelujah. Hebu nipungie kama mkono kako namna hii. Sema amina kama unanielewa. Mpaka leo unatishwagwa na watu, unaumizwa na watu. Yesu alikuumiza lini? Mimi nataka kuuliza. Namba 2, unaambiwa wewe ni maskini. Biblia unaisoma na Mungu unayemtegemea ni mwaka wangapi? Ukimuomba amewahi kukuambia hakuna kazi? Tuambiane kweli, Mungu aliwahi kukuambia mwanangu, kama ambao serikali yetu nasema hakuna kazi? Na yeye alikuambia hakuna kazi? Biblia inasema msifuatishe namna ya dunia hii. Wewe unafuatisha. Unaambia sasa kimbuga kinakuja, njaa inakuja, kufa, watu wanatekwa. Sema tutakufa, tutatekwa. Watekwe wengine sio wewe.
Unanielewa? Wanakufa sina ajali na nini? Wafe wengine lakini nao kwenye basi lote linakuwa salama. Hata kama ilikuwa la ajali, ajali haitatokea. Kwa nini? Wewe ni kiumbe kipya. Wewe na milango ya Mungu wa mbinguni. Sema amina kama unanielewa Bwana. Shetani ana mafundisho ya hofu. Biblia inasema hivi, hofu ina adhabu na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Unanielewa? Imeandikwa wapi? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18. Nakwambia hivi, kuanzia leo utaona mambo ya ajabu. Sikiliza, hakuna mtu ambaye aliandikiwa zero. Shetani ndio anatumiaga njia hizo. Mimi Mungu, mimi nilibebaga mpaka maiti ya baba yangu kilomita 65. Elewa, ilikuwa ni utajiri au maskini. Hakuna mtu pesa hata ukitaka kukopa anambia sio utanirudishia nini? Maskini akopesheki. Kataeni maskini. Na kukataa maskini ni hapa. Usiwe mvivu kukaa kwenye Mungu. Na unapokaa kwa Mungu usiwe na watu ndani ya moyo. Kaa na Mungu ukiwa empty. Sema amina. Ili Mungu aje ajaze sehemu ile ambayo ni empty. Soma mami.
Katika pendo hamna hofu.
Katika pendo hakuna hofu.
Lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu.
Pendo la Mungu lililo kamili huitupa nje hofu.
Kwa maana hofu ina adhabu.
Hofu ina adhabu.
Na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
Na mwenye hofu hajakamilishwa mbele ya Mungu, maana Mungu ni pendo. Sema amina. Wewe acha kuhofia. Unatishwa na watu. Sijui kwa hivi. Ukiona hofu nataka kupata nafasi. Jana silikwambia kama na Roho Mtakatifu unafanyaga naye ushirika. Hata kama ukiwa shambani kule unangoja kidogo, unasema hii kitu sijasikia siku mbili. Aliye bado au imeondoka. Unaenda kukaa mahali unasema Baba nakushukuru. Asante kwa kunilinda siku nzima. Wewe ni mwaminifu na wa haki. Nachotaka kujua ulisema utakuwa pamoja na mimi siku zote. Upo? Anasema rabashikandaraba. Unasema basi basi iko. Bado iko. Haleluya. Kwa hiyo hata hofu, ukiona watu wanakujengea hofu, sijui fulani amesema hivi, sijui fulani amesema, ukiona inataka kuingia huku, unanyamaza, unaondoka pole pole, unaingia kwenye chumba chako cha siri, unamwambia Mungu, angalia matisho yao, angalia matisho yao, angalia vioja vyao, mimi niko hapa Mungu. Unaomba mpaka mbingu zinashuka, ile hofu inaondoka. Ukitoka hapo unatembea kwa ujasiri, mapepo yote yanajua mtu huyu yuko na malaika wa Bwana. Vizuizi vimeondoka, vizuizi vimeondoka Bwana. Asante Bwana, heshimisha Mungu. Asante Mfalme. Nataka nikaombe na watu ambao wagonjwa wa muda mrefu, ni watu walio magonjwa muda mrefu ambao wengine wamelishwa vitu vya kufisha, wamelishwa vitu vya kufisha, na wengine wanasumbuliwa na matumbo, wamesumbuliwa na matumbo, na wengine kwenye ulimwengu wao wa roho wameharibiwa, hawaoni kitu kwenye ulimwengu wao wa roho. Hata wakiomba siku ile ndio inavurugika zaidi kuliko ambapo hawakuomba. Maana yake ulimwengu wako wa roho ulishaharibiwa. Nataka nikaombe kutoka sasa. Baba Mungu mtakatifu, uliye juu ya makerubi, uliye juu ya maserafi, uweza wa mkono wako uko mahali hapa, na hili ni neno lako ambalo Mungu limekuja kutujilia sisi na watu wako wale ambao wamekatishwa tamaa, hawajui nini cha kufanya. Ninakusihi kutoka sasa, kwa kuwa mioyo yao imeinuka, kutana na haja ya mioyo yao, kutana na haja ya mioyo yao. Jina la Yesu, ninakataa kila utumwa, utumwa wote uliowafunga watoto wako hata wakakata tamaa, roho ya kukata tamaa, Roho ya kutokuamini, ninaharibu hiyo nguvu iliyopandiwa kwenye anga lako. Roho ya kutamaa, roho ya kutokuamini, katika jina la Yesu Kristo, achilia roho ya mtu huyu, achilia na ufahamu wa mtu huyu. Kutoka sasa ninawatenga na mabaya aliyokusudiwa, na kutenga na mabaya yaliyonenwa kwako, na kutenga na magonjwa, magonjwa ya muda mrefu, magonjwa ya muda mrefu, magonjwa ya tumbo, pepo tumbo, roho ya kufisha, uliolishwa vyakula. Wengine wamelishwa kwenye ndoto zao, wakati wamelala wameona wanakula chakula. Katika jina la Yesu ninakutenga na roho ya mauti, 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 mauti ulionenewa, ukaharibu anga lake, ukaharibu njia zake. Ninakutenga na mauti, mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Achilia nafsi ya mtu huyo. Nafsi yako haitatumikishwa, imetumikishwa muda mrefu. Bwana anaambia nafsi yako imetumikishwa na maadui muda mrefu. Umefanya biashara kwa sababu nyota yako, nyota yako imeng'aa, na kila wakati wewe ni wa kutembea misituni, unatembea msituni, unatembea jangwani, ni kwa sababu nyota yako imechukuliwa. Na wewe ambaye unaona anga lako hata ukuomba huone kitu chochote, ukiomba sana unaona mauti, unaona unafukuzwa na kitu kibaya, unaona unafukuzwa na mauti. Kwa jina la Yesu Kristo, wewe nyoka uliyemfunga mtu huyu ufahamu wake, nasema wewe nyoka uliyemfunga mtu huyu ufahamu wake, koterabashika, ng'oka, achilia ufahamu wake, achilia nyota yake, hautaitumikisha tena, hautamzuia tena. Ninaondoa kila laana iliyonenwa juu yako, laana ya mikosi, laana ya kutokuolewa, na ing'oa hiyo laana ambayo waganga walinena kwako, na kung'oa kwa waganga nyota yako, naita kibali chako, naita utumishi wako, naita kwa jina la Yesu. Ninaona watu baharini wanatoka baharini, walifungwa na majini ya baharini, na ninaona watu wengine wanalimishwa maporini, kwenye mashamba, watu waliochukua nafsi yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu narudisha hiyo nafsi yako. Ng'oka. Walishirikiana na mizimu, na mizimu ya ukoo, na mizimu ya kwenu, na ikemea kutoka sasa. Enyi mizimu, wananiambia huyu ni mtoto wetu, hawa ni watoto wetu, sumbe ondoka. Nasema kwa jina la Yesu, hawa ni watoto wa Mungu, wa Mungu aliye hai, aliyewaumba. Ninyi mliabudu miungu mingine mkakamata na wao. Nasema achilia nafsi zao, achilia nafsi zao, achilia viuno vyao, achilia matumbo yao, achilia. Ninaona kwenye kiuno cha mtu kitu kimekaa kama ushanga, lakini Mungu anaambia hii ni nguvu ya shetani, ni nyoka ambaye amekamata kiuno chako, amekamata kiuno chako alafu akakunenea utasa. Nasema kutoka sasa, achilia wewe nyoka wa kuzingazinga, roho ya kuzinga iliyokaa kwenye kiuno chako. Kazi yake ni kuzuia watoto, kazi yake kuzuia watoto. Una bliti inakunywa damu. Nasema kutoka sasa ninakuamuru kwa moto wa Mungu aliye hai. Mungu ni moto ulao. Nasema fire kwenye kiuno chako, nasema fire kwenye huo uvimbe, nasema fire kwenye ile tumbo, nasema fire, nasema fire, fire, fire in the mighty name of Jesus. Come out, come out. Roho ya kifafa, roho ya kuanguka, roho ya kifafa mpaka kule nyuma, roho ya kifafa, roho ya kifafa, in the mighty name. Come out, come out. Wewe uliofungwa miguu yako, wewe uliofungwa kichawi na wanakutegeshea ukiruka ugongwe hata na pikipiki, na kataa hiyo mauti iko kwenye miguu yako. Wakati mwingine unaona miguu yako kufa ganzi, inakuwa kama inakuwa mizito, na saa ingine unasema mguu wangu nikijiteleza nitaumia nini? Nasema kwa jina la Yesu, naachilia moto wa Mungu aliye hai kwenye miguu yako. Nasema fire, kila agano, agano, agano la kufungwa Na kufungua kwa jina la Yesu. Vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo na tumbo kujaa gesi, ninaamuru kutoka sasa, vidonda vya tumbo yeyuka, vidonda vya tumbo yeyuka. Achilia na achilia uzima, na achilia uzima wa Kristo Yesu, na achilia uzima, na achilia uzima kwenye chembe ya moyo, na achilia uzima kwenye kiuno, na achilia uzima. The mighty name of Jesus Christ. Natakasa hilo tumbo lako, hicho kifafa kinaondoka, hicho kifafa kinaondoka. Shida ya mgongo inaponywa, shida ya uti wa mgongo inaponywa kwa nguvu ya jina la Yesu. Shida ya uti wa mgongo inaponywa kwa nguvu ya jina la Yesu. Naona watu wawili wamekati wakati, alafu huyu mtu anajishauri kwenye moyo wake, hivi ni je? Saa ingine anapata hasira. Ninaona hao watu wawili wamekati, ukitaka kutoka wanakuzuia, ukitaka kutoka wanazuia. Mungu anaambia haya ni maroho ya majini ambayo amenenewa kutoka kwa waganga, kwa sababu amechukua nyota yake. Watu wengine wanafanyia biashara, wengine wanafanyia biashara, wanasema wana nyota yake ni kali sana, akitoka sisi tutaangamia. Nasema kutoka sasa ninarudisha hiyo nyota na hayo majini, natangaza kutoka sasa, ninyi majini come out, ninyi majini come out, fire, teketea kwa moto, teketea kwa moto wa Roho Mtakatifu, teketea kwa moto wa Mungu aliye hai. Achilia wanadamu, come out the mighty name of Jesus. Wewe unayedaiwa muda mrefu, umewekwa kwenye kifungo hicho ili usiwe mtu wa furaha, usiwe mtu wa amani. Umefungwa kwenye kifungo cha jina la Yesu Kristo. Hizo kamba za mauti zilizokufunga uwe mtu wa madeni, ninakufungua na njia yako naifungua kwa jina la Yesu. Hautakuwa mdaiwa, utakuwa pesa pa watu wengine. Kwa jina la Yesu nafungua mikono yako, nafungua uchumi wako, nafungua biashara yako, nafungua shamba lako, nafungua ujenzi wako, nafungua kwa jina la Yesu. Na Bwana ukifungua hakuna anayefunga, na Bwana ukifungua hakuna atakayefunga. Nafungua huduma za watoto wako, nafungulia kibali cha wao kuwa juu, na wale waliowateka watekwe wao, waharibiwe wao, mauti zirudi kwao, na watu wako wakastawi. Aibu naziondoa kwao kwa jina la Yesu. Za kusema muda mrefu, nazifuta hizo aibu, nazifuta zile aibu, naachilia majibu yako, naachilia majibu yako yakatokezee kwa jina la Yesu, yatokezee kwa jina la Yesu. Haja ya moyo wako yakatokezee kwa jina la Yesu. Unafunguliwa anga lako, unafunguliwa kibali chako, unafunguliwa hatua zako, unafunguliwa heshima yako, unafunguliwa utumishi wako, unafunguliwa vipawa na karama na huduma, unafunguliwa safari zako, unafunguliwa ukawe juu kwa jina la Yesu, ukamiliki na kutawala katika jina la Yesu, ukamiliki na kutawala afya yako, ukamiliki na kutawala heshima, ukamiliki na kutawala utajiri, ukamiliki na kutawala katika jina la Yesu. Na asiwepo atakaye kushusha kutoka leo, asiwepo atakaye kushusha. Atakaye kushusha ashushwe yeye, atakaye kushusha ashushwe yeye, atakaye kusingizia haribike yeye katika jina la Yesu. Pressure bye bye, pressure bye bye, vidonda vya tumbo bye bye, kuanguka kifafa bye bye, kwa jina la Yesu Kristo. Furaha ya Bwana iwe ndani yako, furaha ya roho yako, furaha ya kupaka watoto iwe ndani yako, Furaha ya kupata ujauzito iwe ndani yako kutoka sasa imekuwa katika jina la Yesu. Ninaona mikosi inaondoka. Watu wengi wametupiwa mikosi, wanakuwa wanalaumiwagwa tu kila wakati, unaumizwa moyo, unalaumiwa. Mikosi hiyo hutaiona tena kutoka leo, wala kwenye nyumba yako haitatokea hiyo mikosi, wala kwenye huduma yako haitatokea hiyo mikosi, wala kazini kwako haitatokea hiyo mikosi. Ninaachilia nguvu ya kufanikiwa kutoka leo katika jina la Yesu. Asante Bwana. Mpe Yesu makofi kama leo. Na wote Bwana amewafuta katika jina la Yesu. Na kila mtu ambaye nyumba yake imekuwa ikiwangiwa nyumbani, shamba yake, biashara yake, familia yake. Kati naomba hapa, naona jeshi kubwa la malaika limeshuka kila mahali ulikotoka. Utasikia mabadiliko makubwa ya ajabu. Kuanzia leo mpaka na kesho, ukiwasiliana na ndugu zako wengine utakuwa unasikia habari zingine za kushangaza. Bwana ameondoa vizuizi. Bwana ameondoa vizuizi. Ninaona kundi kubwa la watu ambao walitengwa. Walitengwa wakaonekana wao sio kitu, na wao wenyewe wakakubali, wasema kwani mimi ni kitu gani? Lakini naona hilo kundi linaswagwa kama ambavyo ilikuwa kipindi kile cha Yakobo. Yakobo wakati ana kwa Laban amejaa baraka, anakuja alitenga makundi zaidi ya 4, alafu yeye akabaki na kundi la mwisho. Amebeba ng'ombe, amebeba mifugo, na wale ambao walikuwa wamezaa wana vindoma vidogo, wanatembea polepole. Yeye ndio ameachiwa kundi la mwisho. Na ninaona watu wengi ambao Kristo anawaleta na mahali walipotengwa, ninaona wanarudishwa. Alafu namuona Kristo anawarudisha taratibu. Ninasikia Mungu anaambia narudisha nafsi za watu hawa zilizotengwa, zilizoharibiwa, zilizoonekana ni maskini, zilizoambiwa haitawezekana. Ninaona zinarudishwa. Ninaona zinarudishwa. Na watu wengi wamejuta kwa sababu walienda kwa waganga na wengine waliambiwa haiwezekani. Nataka nikwambie unarudishwa, unakwenda kuona muujiza wako. Unakwenda kuona yakitokea kwa haraka. Na unapoona hayo, umuinue Mungu, sema ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Aibu zinaondolewa ndugu zangu. Aibu zinaondolewa. Kila kanya ya leo mahali hapa, aibu zinaondoka. Aibu zinaondoka. Na Roho Mtakatifu anajaza baadhi ya watu mahali hapa. Anajaza watu wanashindwa hata kujizuia. Wengine sio mapepo, ni Roho Mtakatifu anajaza ndani yao. Wanasikia kama vifua vyao vinapanuka. Roho Mtakatifu anataka nene ndani yako. Na ukisikia kunena kwa dakika 3-4, wewe nena. Kanda raba shika. Roho Mtakatifu anarudi kwa nguvu. Yeye ndiye msimamizi wa miujiza. Yeye ndiye msimamizi wa heshima ya mbingu. Tarabashika masaya. Kadabasaya. Unabadilishiwa vazi. Unabadilishiwa vazi ulilochafuliwa nalo na adui. Ninaona unapewa vazi jipya. Unapewa vazi jipya la kiroho. Unapewa heshima mpya ya kiroho. Yes. Na wengine maagano yanavunjika. Watu wengine walikuwa na maagano ya babu zao yanaondolewa. Ninaona vitu vyeusi vinaondoka. Unavikwa vazi jeupe. Unavikwa vazi jeupe. Mungu ananiambia nabadilisha hatima ya watu. Nabadilisha hatima ya watu tengwa, waliozuiliwa. Ninaona mavazi meusi yanaondoka. Unavalishwa vazi jeupe la mwana-kondoo, la damu yake. Maana unasafishwa, Umepata kibali, umepata kibali. Ninaona kibali ndugu zangu, ninaona kibali kanisa la Yesu, naona kibali watumishi, ninaona kibali, ni kibali. Panda raba shaya kanda shika kanda rabalo. Wape kujua Mungu, wape kujua. Fungua macho yao ya rohoni, wafungue macho ya rohoni, waone ninachoona, waone hatima yao inavyobadilika, waone siku ya ajabu ambayo watu wako. Ninaona vazi, ninaona watu wanabadilishwa vazi jeusi linaondoka. Ninaona utawala mpya, vazi jeupe, vazi jipya. Ninasikia la damu ya Yesu. Kumbe damu ya Yesu sio hii nyekundu unavyofikiri. Damu ya Yesu sio nyekundu unavyofikiri. Damu ya Yesu ni vazi jeupe, ni uhai wake, ni uhai wake. Ninaona nuru inang'aa ndani ya watu, na inapong'aa giza linaondoka, na linapoondoka utasa unaondoka, uvimbe unaondoka, kansa inaondoka, kila kitu kinayeyuka. Ninaona vazi jeupe. Jesus. Kila kifungo automatically unaona kinaondoka. Nini? Ninaona vazi jeupe. Vitu vingine vinaondoka vyenyewe, vinakimbia. Kama ulivyoona upepo hapa wa mvua unapotaka kusumbua, ninaona vitu vya namna hiyo vinaondoka kwa watu ambao viliwazinga watu miaka mingi, viliwachafua miaka mingi, vinaondoka. Unavikwa kitu kipya. Asante Bwana, asante Yesu. Mungu hata kwa Roho Mtakatifu. Wewe mshukuru Mungu kwa Roho Mtakatifu. Unaweza kanena kwa lugha, nena. Unaweza kunena Kiswahili, unaweza kunena Kiingereza, unaweza kunena Kilingala, unaweza kanena, nena. Shukuru Mungu. Ninaona watu ambao walikuwa na mateso ya ndoa, wanaume, nguvu za kiume. Ninaona kitu kinachomoka ndani yako, kizuizi kinaondoka ndani yako, unarudishiwa uzima wako na heshima ya ndoa yako. Jesus. Jesus. Mpe Yesu makofi. Piga makofi. Mama vigelegele, mama vigelegele, makofi. Weka mkono wako kwenye kifua hapa. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu nimesikia kutoka kwako. Kwa uwezo wa neno lako. Sasa nakuja mbele zako. Uwe mwokozi wangu siku zote. Uwe mwalimu wangu siku zote. Na yakataa mambo ya kale, mambo ya zamani, dhambi izingayo kwa wepesi, najitenga nayo kutoka leo. Kwa jina la Yesu Kristo, liandike jina langu katika kitabu chako cha uzima. Nisamee dhambi na makosa yangu. Mimi ni mali yako siku zote kutoka leo, na sitakuacha kamwe. Na shetani uondoke katika maisha yangu. Bwana, tawala siku zote maisha yangu. Nimeokoka sasa katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi kabisa. Kama umebarikiwa, mpe Yesu makofi.